Sasa Mose, nataka nikuulize kwa hapa Kongo, maana naona tuliandaa pale ibada Mahagi pale, mtumishi wa Mungu mwimbaji nyimbo za Injili Solange Faida aliandaa ibada ikawa kubwa na ikawa nzuri sana. Nimeona miziki yani waimbaji anayepanda unasema ni mzuri, atakayepanda tena anakuwa ni mzuri zaidi ya yani, wanakuwa ni viwango kwa viwango, na miziki ilikuwa inalia live kabisa. Nataka nikuulize kwa hapa Kongo ni vitu gani ambavyo inabidi mtu avizingatie ili kuwa mwimbaji bora ama kuwa mwimbaji mzuri kwa hapa Kongo?
Kwa hapa Kongo vitu ambavyo mtu anatakiwa azingatie sana, sio Kongo tu, lakini mahali pote, kitu kia muhimu ambao mtu anataka azingatie ili uwe mwimbaji bora wala mzuri maalum, kwanza wa nyimbo za Injili, lazima uwe na woga wa Yesu tu. Lazima muheshimu Mungu. Hiyo ndo funguo kwanza ya kipekee ya mtu kuwa mwimbaji mzuri. Lakini baada ya lile pia inabidi kutumika, unakuwa na teacher vocal, sijui mnahitaji nyinyi huko, mwalimu wa sauti, mnakuwa na MD, afu kila kitu kitakuwa sawa.
Mwalimu wa sauti.
Lakini lazima utumike kwa sababu ukiitwa mwimbaji, so lazima unapopanda kwenye jukwaa, lazima unaenda kwenye event, lazima watu wathamini ya kwamba ni mwimbaji ndo alikuja. Sasa si kwa kirahisi tu mtu analala anaamka akawa mwimbaji, hapana. Lazima unatumika. Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kutumika first.
Na hapa Kongo live ndio imetawala sana.
Ndio.
Yaani kwa nini live iko sana hapa? Unajua kule kwetu sisi live wapo, lakini pia playback wapo. Sasa kwa nini hapa Kongo live imetawala?
Okay, asante. Live imetawala Kongo kwa sababu, lakini sijatembea maichi kote, afu ichi nyingi ambazo nimetembea, nimezunguka, nimeona, sijaona watu ambao wanafanya music live kama wa Kongo. So ni kama neema moja fulani ambayo Mungu aliwapea wa Kongo. Si kwamba playback haipo, ila si sana, sijawahi ona, lakini na uhakika unaweza kuwa tu. Ni neema tu, ni neema tu, na pia wana hiyo yani wameshazoea kufanya live tu. Wameshazoea na ikawa inapita kwenye damu yao, yani wameshazoea hiyo tu.
Hiyo ni neema, ni nzuri sana. Kusema kwamba ni neema tu.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka niulize pia kwa nini inawawia ugumu wa Kongo kumwalika mwimbaji wa live kutoka Tanzania? Yaani njoo Kongo ufanye live. Yaani kwa nini inakuwa ni, yani si swali niliwekaje, lakini kwa nini inakuwa ugumu kwa mwimbaji wa Kongo anaimba live hapa na anafanya vizuri kumwalika mwimbaji wa Tanzania kuja kuimba live? Nadhani kwamba Tanzania bado yani hatuja.
Okay. Sasa unajua wale waimbaji wa Tanzania ambao wanafanya live these days ni wale ambao zaidi sana Kongo hawajulikani, wakina Zoravo, Paul Clement, wakina Rema Simfukwe, Bella Kombo, unaona eh?
Okay. Okay. Bado hawajajulikana?
Wale zaidi sana sisi vijana ndo tunawaelewa kwa sababu sisi tunataka sana kufanya lives. Alafu sasa wale wazee wale ambao wanaalika waimbaji tokea Tanzania zaidi sana ni wazee wale walishakomaa, afu wanaelewa wakina wale waimbaji wa Yesu, unaona eh?
Okay. Wazee. Okay.
So ndo shida pale sasa. Ila sasa hii generation ambayo inaanza ugua, alafu sasa tutakuwa tukiwa tunaalika waimbaji wa kufanya live tokea Tanzania.
Waimbaji wapi ambao mnawasikiliza sana hapa Kongo?
Tunaye kama Boni Mwaitege, tunaye Christopher Mwahangila ambao wanamsikiliza sana, Queen Mada, sijui wanamwitaje, wanamwita Malkia Rose Muhando.
Okay. Okay. Marike Rosemond.
Ehe, kuna Bahati Bukuku, hata hizi siku asikiliki, ila watu wanamsikia sana Kongo.
Bahati yupo na ameachia nyimbo hivi karibuni Bahati Bukuku. Alikuwa kidogo, si unajua uchungaji pia sasa.
Ndio. Okay. Kuna Christine Shusho, wale zaidi sana.
Okay. Lakini Tanzania pia kuna waimbaji wengi ukiachana na hao ambao umewataja. Ni kwamba hao ndio mmezoea kuwasikiliza tu, maana waimbaji pia wapo wengi, wengi sana wanafanya vizuri hapa. Japo nadhani kama hawajasikia sana wengine wanafanya vizuri hao pia mnafanya nini ili mziki wao pia upate kuingia huku kwenu kuwasikiliza? Maana umetajia polisi kidogo hao ni Wakongwe, wameweza muda mrefu. Sasa kuna hii generation ambayo wewe unaeleza muda mrefu pia, lakini bado unafanya vizuri. Hawa mnafanya nini nyimbo zao pia mzisikie, ama wao pia kile ambacho Mungu ameweka ndani yao mpate kukisikia huko kwako?
Kwa uhakika kama nilivyokuambia mwanzoni, hii generation ambayo imeinuka sasa, Mungu ameinua generation mpya. Sasa pamoja na hii generation mpya, mambo yanaenda polepole, iko yanabadilika. Okay? Nadhani soon tutakuwa pia tunaalika wale waimbaji ambao bado hawajafikaka Kongo, kama Zoravo, kama wengine wako wengi sana. Katika ratiba yangu kwanza mwenyewe niko na plani fulani kwa ajili ya ile mambo. Ndio maana nimekuambia eti Mungu anainua generation mpya kwa kubadili mambo sasa.
Mwimbaji gani ambaye kutoka Tanzania ambaye unasema kwamba sasa yule mwimbaji tukimwalika hapa Kongo kutokana na muziki ambao umetanda hapa Kongo, muziki wa live, basi akija hapa Kongo na muziki wa hapa live na muziki wa, na vile ambavyo anaimba yeye live Tanzania anafanya vizuri, basi tutaenda sawa. Yaani ukimweka yeye na ukiweka wa Kongo hapa wataimba sawa sawa, hakuna yani hauta mtu atajua kama huyu ni amtoka Tanzania, anajua ni wa hapa Kongo.
Okay, kuna Joel Lwaga.
Joel.
Joel Lwaga, kuna Zoravo.
Okay.
Kuna pia Paul Clement.
Okay. Sasa hao ni wa kizazi hichi. Okay. Wa kitambo hamna?
Wa kitambo sijapata bado nafikiria.
Unafikiria bado. Basi utanijibu katika part 2.
Nitakujibu. Yeah.
Aha, sawa. Ila Kongo mnapiga muziki jamani. Kuna ile nataka ni kufahamu pia, kuna ule uchezaji unaitwa mutwashi. Mutwashi sijui.
Mutwashi.
Nafunga
vitenge pale
na katika viuno ile.
Aha, ndo sasa hiyo nani, hiyo mchezo wanaita mutwashi. Yaani mchezo ya Waluba, wale watu wa kutokea Maniema, wa kutokea Lubumbashi. Yaani watu wa Lubumbashi ndo wanachezanga. Hiyo ni mchezo wao wa asili.
Kwa hiyo sio Kongo nzima inacheza hiyo mutwashi, ila kuna maeneo.
Kuna maeneo, sio Kongo nzima. Kongo nzima inaweza ikaicheza kuwa kama mimi msanii naweza fika sehemu fulani ambao ni Waluba, ninaweza pia nikaucheza ijapokuwa mimi si Mluba. Unaona?
Okay.
Lakini iko special ya Waluba.
Okay. Sawa, na kuna ile pale kwamba unajua kwa Tanzania sisi ukicheza uko na katika viuno, una kama huyu mbona hajaokoka, mbona kama anatoa watu uweponi. Huku kwenu imekuwa ni kawaida. Sasa tu ukacheza kidogo ukatikisa kiuno. Huku kwenu mtu akiingia kanisani akicheza akikatika kiuno, yani akicheza ni mwili mzima ukimsifu Mungu, huwa anatafsiriwa vipi?
Unajua ukoo wote una utaratibu wake. Alafu na kila kanisa pia ina utaratibu yake. Ni kama hivyo nilivyokuambia tu, kila kanisa ina utaratibu wake. Kuna waga kanisa zile ambao hawapendi yani mtu katika viuno, yani wanataka utaratibu. Na pia kuna zile kanisa ambazo zina nani? Zina lau zile dance unaweza ukachezea Mungu, zinapenda tu. Alafu inatokana na ukanuni wao, kama vile wanavyopanga kanisani.
Lakini kwako unajisikiaje mtu ambapo uko pale mbele anahubiri, anacheza, anatikisa kiuno?
Sasa kwangu mimi inatokana na circumstances ambayo tupo. Kuna zile kitu ambavyo Mungu alikutendea, inaweza ikakusukuma ufanye vitu ambavyo hujawahi kufanya maishani mwako. Yeah, kuna ile miujiza uliona Mungu kakutendea surprise moja fulani. Alafu Kakufanya wewe uchanganyikiwe hadi unafika kanisani unacheza, yani unashindwa kujizuia.
Unashindwa kujizuia.
Ni kama Daudi alivyomchezea Mungu, Mungu alivyomtendea na alimchezea Mungu. Biblia akasema eti mpaka vazi lake likaanguka. Sasa mimi sioni shida sana, ila Biblia pia nasema katika kila kitu kuwe kiasi.
Kwa kiasi.
So lazima tuwe na kiasi tu, lakini kwangu mimi sioni shida, lazima kuwe kiasi tu.
Okay, na swali la mwisho kabisa. Utofauti uko vipi kati ya wahubiri ama wachungaji wa hapa Kongo na kule kwetu Tanzania?
Utofauti haupo kabisa. Naweza sema utofauti haupo. Kwa wote wanamtumikia Mungu mmoja ambao ni Roho wa Bwana ndo inawaongoza kufanya kile ambapo wanafanya. Yaani Roho ni mmoja na Mungu ni mmoja, hakuna utofauti. Isipokuwa ni lugha tu, lakini utofauti hamna. Yeah.
Sawa, waage watu wa mashabiki wale ambao walikuwa wanatutazama kwa lugha ya kwenu sasa, kwa Kifaransa.
Ok. Merci beaucoup à tous ceux-là qui nous ont suivis. Je vous aime beaucoup. C'est votre frère Moïse. Thanks. Vous le connaissez bien. Il est de vous et j'avais reçu de la part de Bella depuis Tanzanie. Elle est venue ici. Nous sommes au Congo, à Bunia précisément. Et je vous invite à vous abonner massivement sur la chaîne de Bella TV et Moïse Thanks. N'oubliez pas de vous abonner sur TikTok, Moïse Thanks, Bella TV et partout, même sur YouTube. Vous aurez vraiment des actualités. Et l'un des écrivains, elle est aussi journaliste, reporter. Donc, elle nous vient de Tanzanie. Gloire à Dieu, je suis très content de la recevoir dans la ville de Bunia. Et comme vous le voyez, nous sommes ensemble. Elle va aussi parler en français. Elle va saluer les gens en français. Oui, somebody in French.
Nasemaje?
Sema hata kwa Kiingereza basi.
Kusemaje?
Salimu watu, siwe ndo unakomesha kipindi.
Mungu awabariki sana. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Mose. Nimefurahi sana. Mimi ni Kisabera from Tanzania. Nimefurahi sana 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 sana. Kwa helini.